Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil nabiyina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Leo ni siku ya tarehe 11 kuamkia 12 Rabiul Awwal, tarehe ambayo mwezi unang'aa sana kwa sababu ni tarehe ambayo amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mwangaza wake unaunganisha dunia nzima. Ni siku ambayo ulimwengu mzima wale simu zao wataangalia kila nchi. Tumejitahidi kuweza kufanya tashrifa kwa ajili ya mtume wetu Muhammad ambao ni kiongozi wetu mkuu duniani. Mazuri ambayo alituachia ni mengi, hatuwezi kuyamaliza. Azizun alaihi ma anittum, matukufu alionao Muhammad nakuelezeni kwa muda wa miaka 23 tu, lakini ameacha mambo mazito sana. Tutayatumia na tutayamaliza mpaka milele. Kwetu ni kurejesha shukrani kwa yale aliyofanya. Hajazau ihsan ila ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Ni kuonesha mahaba kwa mtume ambaye ndiyo khataman nabii, hakuna mtume mwingine tena baada yake. Katika mitume 124,000, yeye mtume wetu ndio amehitimisha utume. Na sisi tumepata bahati ya kuwa umma bora na ndio umma wa mwisho. Hakuna umma mwingine tena bora zaidi ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie zoezi tumeanza kuifungua vizuri katika mkoa wetu wa Kigoma, kusimamiwa chini na baraza letu la kuu la BAKWATA. Allah ajalie ufunguzi huu kuwa ni mzuri na tuendelee moja kwa moja kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kupata nafasi hii uongozi wa BAKWATA mkoa. Mungu zishini kila kheri. Na mimi kama kiongozi wa jumuiya ya Ahli Sunna Jamaa Istiqama Tanzania, tuko pamoja, tunashirikiana pamoja kuweza kufanya shughuli hizi mpaka kumaliza uhai wetu. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka nyingi kwa huna. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran jazila Mufti kwa hutuba nzuri fupi, anasema anayejua akawii kidogo tu amemaliza maneno yake. Sasa naomba shekhe, wewe kabla hujasema tumpe mzee Sheni hapa, nimsahau kidogo, apige maneno mawili kidogo, alafu akupe wewe kadhi atatufungia kikao. Unaona wenzetu wa nani washaondoka, wenzetu wa ibada niliona hapa washaondoka. Basi haya, karibu shekhe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shukrani zote zimwendee Allah Subhanahu wa Ta'ala.